Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na SOUDYBROWN ameweza kutoa bwana hapa siri nzito kwelikweli kuhusiana na kitu ambacho Kajala Masanja bwana alikutana nacho kutoka kwa upande wa pili. Kabla ya tukio lile ambalo lilifanyika siku ya jana la kwenda kuvishwa pete. Alikutana na tukio ambalo ni kubwa, tukio ambalo kiukweli pasipokuwa na ujasiri mkubwa Kajala Masanja jana tusingemuona pale akivalishwa pete na HARMONIZE. Tusingemuona jana pale Kajala akivalishwa pete na HARMONIZE. HARMONIZE angebaki analia, HARMONIZE angeaibika, HARMONIZE angefedheka, HARMONIZE aibu hiyo sijui angeenda kuioga katika mto gani, angeenda kuioga katika bwawa gani, angeenda kuoga katika ziwa gani, katika mto, bahari gani, haifahamiki. Kiukweli ingekuwa ni nuksi ya hali ya juu. SOUDYBROWN anasema najaribu kuvaa viatu. By the way, amepost hapa picha ya HARMONIZE pamoja na Kajala, alafu anakuja na kusema kwamba najaribu kuvaa viatu vya yule aliyemuita Kajala Masanja na kutaka kumpa milioni 200. Milioni 200. Najaribu kuvaa viatu vya yule mtu, hatumfahamu ni nani. Inawezekana ni DIAMOND, Babu Tale, Sallam SK, Juma Lokole, Aristote, nani, Baba Levo, nani, Isazam, nani huyo? Kwa sababu inavyoonekana ni wa upande wa pili, wale maadui wa HARMONIZE. Ndio maana nimeweza kuwataja hao watu wale wa kule upande wa pili. So anasema anajaribu kuvaa viatu vya yule mtu aliyemuita Kajala na kutaka kumpa milioni 200 ili amtose HARMONIZE siku ya jana kwenye pete. Huyo mtu je, akiona hii picha anaumiaje moyoni? Eti Kajala alitakiwa kusubiri maandalizi yote afanyike, kisha siku ya tukio asitokee. Eti amuage HARMONIZE anaenda saruni, kisha moja kwa moja aelekee airport na kusafiri kwenda Dubai. Ama kweli Kajala ni mwanamke na nusu, amekataa milioni 200. Baada ya kupenyezewa taarifa hizi, nimekaa nikajiuliza kwa nini music labels zinachukiana namna hii? Manake ni moja kwa moja kutoka Wasafi. Hii taarifa ni moja kwa moja kwamba hawa watu waliotaka kumpa milioni 200 Kajala Masanja ni kutoka Wasafi. Anasema baada ya kupenyezewa hii taarifa, nimekaa nikajiuliza kwa nini music labels zinachukiana namna hii hadi kwenye masuala ya kifamilia. Acheni hizo, acheni hizo. Mambo ya muziki yatabaki kwenye muziki. Hongera sana Frida na Rajabu kwa kukwepa mishare ya walimwengu. Ndio maana jana walikuwa wanalia. Ndio maana jana kila mmoja alikuwa anatoa machozi. Wanasema ni magumu tumepitia, vikwazo tumepitia. Mwijaku pia akaweza kufanya interview analia. Anasema sio wote hao walioambatana na HARMONIZE hapo wanampenda. Wengine ni wanafiki. Analia. Wanalilia nini? Kumbe taarifa kama hizo alikuwa ameshapenyezewa kwamba Kajala anatakiwa lambe milioni 200 ili asionekane kwenye eneo la tukio. Babrai. Mwingine akaja akasema kwamba milioni 200 hiyo unaijua wewe? Anasema kwamba kweli Kajala ni mwanamke na nusu, ningekuwa mimi hata harufu yangu asingeiona. HARMONIZE angekuwa na huyu mwanamke anajiita Amina, hata harufu yake usingeiona. Kwa sababu kwamba inategemea, anajua hapo anapata zaidi ya hizo. Kwa sababu kwamba mathalani mtoto wako wewe akimbiwe siku ya harusi au pete, utajisikiaje? Sio vizuri kumdhulumu mtu kipenzi, mtu kimapenzi, duniani tunapita tu. Mwingine akaja akasema kwamba milioni 200 mchezo, hebu tuacheni, acheni kutuona sisi mafogo. Mwingine akaja akasema milioni 200 kwako kubwa kozi huzijui. Hasa alivyoiandika hiyo. Kwa sababu kwamba kweli ndo ujue binadamu wabaya sana. Sasa wangefaidika na nini kama asingetokea? Mwingine akaja akasema kwamba na wewe unaamini milioni 200 kweli? Ujue watu kwamba ni nani huyo ambaye anachezea pesa kiasi hicho.
Kwa sababu kwamba nawapa muda tu, hiyo sinema mwisho wake ni Novemba. Huyu akaja akasema huko mbona mbali, mimi nawapa hadi Julai mwishoni, kuna taa itawashwa tu. Kwa sababu kwamba anampenda Rajabu leo, kesho na hata milele, ndo kitu ambacho Kajala Masanja alikisema. Kwa sababu kwamba wewe ndo maana wanakuchukiaga watu, unaanzishaga vitu vya uongo sana. Yakaja akasema kwamba sasa kama anaandika vitu vya uongo, wewe umefuata nini kwenye peji yake? Chapa mwendo. Mwingine akaja akasema kwamba kuna jambo limenifunza hapo kwa HARMONIZE, yaani mtu akikuacha mgande, tangaza kote Insta hadi redioni, mpaka Radio Maria huko fika, atarudi tu. Mwingine akaja akasema kwamba sasa saluni afate nini wakati kanyoa? Hivi uongo mwingine jamani, hamjawahi kufikiria eti aende saluni kufuata nini sasa, afate nini saluni? Anasema je, waje jamani. Anasema Martin Kadinda kasimamia show, saluni hiyo saluni ya wapi? Acheni unafiki. Kwa sababu kwamba Mungu wangu jamani, we SOUDYBROWN, hii mbona ni hatari na nusu. Anasema watu tutahama kwa HARMONIZE sasa, maana hatuelewi nini kinaendelea. Kwa sababu kwamba wacha uongo, kama gari zimesahaulisha, kama gari zimemsahaulisha kuwa aliwekwa sero mwanaye akazimiwa taa ndo akatai milioni 200. Tafuta story nyingine wewe ya kutudanganya. Kajala hawezi kuacha milioni 200 hata siku moja. Mwingine akaja akasema brazo, unazungumzia milioni 200 kama kuharisha tu eti. Kwa sababu kwamba mbona milioni 200 ni nyingi sana hiyo, ingekuwa hata milioni 10 tu mtu angetoswa hapo. Kwa nini? Kwani akazaliwa naye? Mwingine akaja akasema Mwenyezi Mungu awalinde kwa kila husida, mkabarikiwa na kupata watoto, washindwe wote wenye roho mbaya, wenye mamilioni ya pesa, wawape mama zao, wawatumie baba zao. Mwingine akaja akasema kwamba wewe kila WCB ni wewe, kila WCB umbea wako, wewe bila WCB umbea wako haunogi. Wewe unadhani milioni 200 mchezo nini? Pumbavu kabisa, shame on you. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.